Simba wamefungwa na Yanga. Niko hapa na hii ndo kapo, naweza tukasema ndo kapo ya taifa kwenye upande wa michezo. Mume ni shabiki wa Yanga, mke ni shabiki wa Simba. Bana, tuanze na mume. Ndugu yangu, hongera sana kwa ushindi wa leo.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, ushindi mzuri. Ni ushindi ambao walikuwa wanasema kwamba hatuwezi kupata huu ushindi mpaka tumfunge Mpanzu, tumkabe Mpanzu.
Ndio, walikuwa wanasema.
Tumemkaba Mpanzu na matokeo yameonekana, hajafanya kitu chochote. Na walikuwa wanasema kwamba sisi Yanga tunazifunga timu zenye jibusti, zenye chata GSM. Lakini Simba mechi 4 ametupa magoli 12, ametupa magoli 10.12 katika mechi 4. Yaani msimu uliopita Simba ametupa pointi 6 na magoli 7. Msimu huu Simba ametupa pointi 6 na magoli 3. Yaani ni kibonde kuliko timu yote kwenye ligi. Inawezekana tukacheza na KMC akapata sururu au akapata goli moja nini, lakini Simba sisi sote na upinzani na Simba sisi tushatoka level hizo. Sisi ni kama timu ya kawaida tu tunamfunga Simba basi.
Yaani ina maana mkiingia mechi na Simba hamuhofii sana.
Utuamshe leo tunamfunga. Yaani utuamshe leo sisi Simba tunamfunga. Kwa hiyo sisi hatupi pressure tena. Kumfunga mara 5 mfululizo sio jambo dogo, na kuchukua ubingwa mara 4 sio jambo dogo. Yeye alichukua ubingwa mara 4 lakini hajawahi kutufunga sisi mara 5 mfululizo. Anachukua ubingwa tunamtandika.
Labda kwa mchezo wa leo, wakati unatoka nyumbani ulikuwa una hofu yote kama mchezo ungeahirishwa?
Kuahirishwa hapana. Mchezo ulioahirishwa ni wa tarehe 8 umeahirishwa. Lakini mchezo wa namba hii 184 wa tarehe 15 umesogezwa mbele. Kwa hiyo mimi sikuwa na hofu kwa sababu mchezo haujaahirishwa bali umesogezwa tarehe mbele. Kwa hiyo kama tarehe imesogezwa mbele, imepatikana mwafaka, ndio hii tumekuja kucheza. Haya mambo yalikuwa tokea tangu tarehe 8, lakini wameyasogeza sogeza tu.
Sawa. Tuongee na shemeji hapa. Shemeji.